Ni vipi? I hope uko poa and that's why umekaa hapo umekumbatia East Africa TV na kutazama E-News kama kawa. Leo ni taarifa ambazo ni kubwa sana hujazipata popote na utazipata kupitia E-News ya East Africa TV, tinga namba moja kwa vijana. Kama ndo kwanza unajoin uko sehemu sahihi kabisa, mshikaji wangu, cha kufanya alikaneni, itaneni, chukueni popcorn ama kinywaji, endeleeni kuikumbatia East Africa TV kwa sababu tupo na story nyingi na kubwa sana ambazo hujazipata popote pale. Mshikaji wangu, endelea kukaa hapo kwa sababu nipo hapa mpaka time za baadaye, na huu ni utaratibu wetu Jumatatu mpaka Ijumaa, kile ikifika time kama hii hapa E-News ya East Africa TV na kuwa hewani, alafu mimi hapa February Omari niko hapa kukuletea taarifa zote ambazo unabidi uzipate kwa wakati au vibane. Sasa miongoni mwa taarifa kubwa ambazo tuko nazo leo kupitia E-News ya East Africa TV ni pamoja na DNA yathibitisha kuwa Judith sio mama wa Bahati. Tunajua mchakato wa kuhakikisha kwamba Bahati anathibitisha kwamba huyu ni mama yake. It's been ni mwezi na kidogo tangu tumeanza kuripoti hizi taarifa, na sasa hivi tayari tushakamilisha mchakato, DNA imetoka. Unataka kufahamu kitu gani hasa ambacho kinaendelea, utapata kupitia E-News ya East Africa TV. Wakati tumetoa taarifa jana tu hapa kwamba Blueface kuna mtoto kamkataa mpaka DNA zimepimwa, alafu kuna mzazi anamtafuta mtoto. Ikoje kwenye hii? Make sure unakaa hapo, tupo na full package kwenye E-News ya East Africa TV. Na kubwa kuliko nyingine ambayo utaipata hapa ni pamoja na aliyemshambulia kwa risasi Rihanna, unaambiwa alikuwa na matatizo ya akili. No, noma na nusu, risasi kama 10 hivi zimechapwa kwenye nyumba ya Rihanna. Sasa ikoje na tumejua vipi kama na matatizo ya akili? Kaa hapo ikupatie E-News kwa sababu tupo na full package ya hiyo story. Na kubwa kuliko nyingine ambayo utaipata hapa ni pamoja na wakili wa Young Thug aomba kumsaidia Lil Durk. Sasa kwa nini kaomba? Je, ameruhusiwa ama kubaliwa kumsaidia ama ikoje ikoje? Full package hiyo story utaipata kupitia E-News ya tinga namba moja kwa vijana East Africa TV. Na Dr. Dre kushiriki katika album mpya ya TI. Tunajua vile ambavyo TI na 50 Cent wana beef. 50 Cent na Dr. Dre wamefanya kazi kwa ukaribu sana, we all know that. Alafu TI ikamchukua mwamba akamweka kwenye albamu yake. Wewe unaitafsiri vipi? Full package ya story tuko nayo kupitia E-News ya East Africa TV. Na PATORNAKING amewataja Alikiba na Diamond Platnumz kama wanajeshi. Of course tunajua picha na video zimesambaa sana kwenye upcoming song yake, wametokea washikaji zetu pale. Hasa kwa kirefu zaidi utapata story hii kupitia E-News ya East Africa TV. Mimi naitwa February Omari, endelea kukaa hapo mpaka time za baadaye. Alafu make sure unaikumbatia East Africa TV kama kawa, alafu unaelewa kitu gani hasa ambacho kinaendelea. Stay there you are. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, kama ndo kwanza una join, hii ni E-News ya East Africa TV na ndo tunaanza na kubwa kuliko ya kwanza, ambapo DNA yathibitisha kuwa Judith sio mama wa Bahati. Huu ni ushahidi wa DNA ambao umehitimisha rasmi safari na sura ya mwanamuziki ya kumtafuta mama yake halali kabisa, ambaye alijitokeza na kusema kwamba mimi naweza kuwa mama yako. Sasa baada ya madai ambayo yalisambaa mitandaoni kutoka kwa mwanamke anayefahamika kama Judith Makoka, alidai kuwa mama yake wa kibiolojia Bahati, aliamua kufanya kipimo rasmi cha DNA ili sasa kuthibitisha ukweli huo, na matokeo ya kipimo hicho yameonyesha kuwa hakuna uhusiano wowote wa kibiolojia kati yake yeye na huyo mama. Sasa matokeo yameweka mwisho wa sintofahamu, lakini pia mjadala ambao umekuwa ukiendelea kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo hapo, huku sasa yakifunga rasmi sura hiyo ya kihisia katika maisha ya msanii huyo ambaye alipuuzia madai yao, unaambiwa kwa takriban miaka 5. Kumbe sisi tumejua sasa hivi tu, nimekufahamisha it's almost mwezi na kidogo tumeanza kupata hizi taarifa za huyu mwanamke akidai kwamba Bahati ni mtoto wake, alimtelekeza akiwa mtoto mdogo na vitu kama hivyo hapo hivyo hapo. Bahati unaambiwa kumbe yeye aliyajua haya miaka 5 iliyopita, akawa anapuuzia. Sasa kuna mbona mama kama yuko serious sana, ngoja tujaribu kuangalia kitu gani hasa ambacho kinaendelea. Sasa ndo akaamua kwenda kufanya vipimo vya DNA ili sasa kuthibitisha kwamba pengine ni mama yake wa ukweli ama sio mama yake wa ukweli. Maana yalikuwa mengi, kuna watu waliosema sawa, hata akitoka sio mama yako just keep her, kwa sababu kuna watu ambao wanatafuta wazazi hata wa namna hiyo, kwa maana kwamba wanatafuta mzazi ambaye atasema tu mimi ni mama yako ama mimi ni baba yako. So majibu yametoka, hakuna uhusiano wowote wa kibiolojia. Maoni yako ni yapi? Drop your comment, tutakuja kupita nayo. Sasa kwenye ujumbe wake Bahati alimkumbuka marehemu mama yake mlezi anaitwa Lucia Muheni, akimwenzi apumzike kwa amani na kumshukuru kwa upendo na malezi aliyompatia kipindi cha uhai wake. Sasa mashabiki wengi wameendelea kumtia moyo msanii huyo Bahati, na maanisha wakisema kwa licha ya matokeo hayo, safari yake ya kutafuta ukweli imeonyesha ujasiri, lakini pia na imekuwa ya uwazi mkubwa, na bado kuna watu wamejitokeza kumshauri yale yale ambayo walimshauri kipindi anaanza safari ya vipimo vya DNA kuhakikisha ama kuthibitisha kwamba kweli huyu ni mama yake au vipi, kwa maana kwamba watu Sikiliza mshikaji wetu, mkipe bi mkubwa, hauna bi mkubwa, hata mlezi wako pia alitangulia mbele za haki, basi hakikisha huyo hapa unamweka, kwa sababu ni mwanamke ambaye kajitokeza na kutamani awe mama yako. So wewe unaonaje? Mimi naona iko sawa kwa upande wangu, na big shout out kwa huyu bi mkubwa ambaye aliona anaweza kuwa mama mzazi wa Bahati, lakini pia big shout out kwa Bahati kumpatia time bi mkubwa huyo na kuamua mpaka kwenda kupima DNA na vitu kama hivyo hapo. So this time around waendelee kuleana tu washikaji zangu, au nyinyi mnaonaje?
Tusome. We.
So, child is Kevin Bahati, alleged mother Judith Makokha. Kadri vipimo is about 25 measurements at various levels za DNA. And the probability of maternity is 0%. 0%.
Until the next one, kubwa kuliko ya pili unaipata kupitia E-News ni ile taarifa ya yule mwanamama aliyemshambulia kwa risasi Rihanna. Unaambiwa alikuwa na matatizo ya akili noma na nusu. Huyu mwanamke ambaye anashukiwa kufyatua risasi kuelekea nyumba ya Rihanna ametambuliwa kwa jina la Ivana Lisette Ortiz, ana miaka 35 kama ulikuwa ufahamu, na anaripotiwa kuwa aliwahi kushare video kadhaa kwenye mitandao ya kijamii kabla ya tukio hilo, akidai madai fulani hivi ambayo hayaeleweki kusema kweli kumhusu mwimbaji Rihanna. Sasa unaambiwa kwa mujibu wa taarifa ambazo zimesambaa, video hizo zilimuonyesha mwanamke huyu akitoa kauli ambazo hazieleweki. Yaani ukizisikia unaona kabisa kwamba hazieleweki, lakini pia alikuwa akitoa tuhuma ambazo pia zilikuwa hazieleweki, zikiwemo tuhuma za hata mazungumzo ya kile ambacho kimetokea sasa hivi. Yaani kwa maana kwamba alizungumzia ile tukio ambalo atalifanya sasa hivi na ameshalifanya la kufyatua risasi kwenye nyumba ya Rihanna. Sasa maudhui ya video hizo amefanya watu wengi kuamini kwamba mwanamke huyo huenda alikuwa na hali ya kutokuwa sawa kiakili, kwa maana kwamba amekuwa na matatizo ya afya ya akili. Ingawa mamlaka bado zinaendelea na uchunguzi rasmi kubaini sababu hiyo halisi, lakini wengi wao wanasema pengine ana matatizo ya afya ya akili. Hata hivyo, taarifa mpya zinaonyesha kuwa mwanamke huyu aliwahi kuwekwa chini ya sheria ya afya ya akili ya Florida inayojulikana kama Florida Baker Act. Umenielewa sasa? Sasa kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa wakili Hal Rowan, anamwakilisha aliyekuwa mume wa mwanamke huyo Ortiz, aliwahi pia, anasema aliwahi kupelekwa kwenye kituo cha afya ya akili bila ridhaa yake kabla ya mwaka 2023 chini ya sheria hiyo hiyo ya huko Florida. Sasa sheria ya Baker Act inaruhusu mtu kuwekwa kwenye kituo cha matibabu ya akili kwa hadi saa 72 ikiwa mamlaka zinaamini anaweza kuwa hatari kwake ama kwa watu wengine. So alishawahi kupitia hiyo situation, ikachukuliwa kawekwa chini ya uangalizi kwa sababu ya hofu ya kwamba anaweza pengine akajidhuru kwa namna moja ama nyingine kwa sababu ya matatizo ya afya ya akili. Sasa aidha, taarifa hizo zinasema kuwa Ortiz pia alipoteza haki ya ulezi wa mtoto wake wa miaka 10 mara baada ya matatizo hayo hayo ya awali ya afya ya akili. Sasa Ortiz anakabiliwa na tuhuma baada ya kudaiwa kufyatua risasi kadhaa kuelekea nyumba ya Rihanna siku ya Jumapili Machi 8, 2026, na ripoti zimeendelea kueleza kuwa ndani ya nyumba hiyo alikuwepo Rihanna na watoto wake watatu, but the good news ni kwamba hakuna hata mmoja ambaye amedhurika kati ya kwake yeye na hao watoto wake. Polisi walimkamata mshukiwa huyo muda mfupi baadaye mara baada ya kukamilisha hilo tukio lake, na kwa bahati nzuri kama nilivyokuambia hakuna mtu aliyeripotiwa kujeruhiwa katika shambulio hilo, na uchunguzi bado unaendelea kwa kina kujua nini hasa ambacho kimesababisha mwanamke huyo kulenga nyumba ya nyota huyo wa muziki, na je, kweli na matatizo ya afya ya akili ambayo anaweza kupelekea akafanya kile ambacho kakifanya. Likitokea jipya kuhusiana na huyu mwanamke, basi sisi tutakuletea kupitia E-News as usual.
Everyone knows it. But the way that they want to, that girl, the way that Rihanna wants to kill me, she's the one who wants to kill me. The way that Rihanna wants to kill me shows that we're not going to show this right now. But this is my heart, Lord, and I am expecting and waiting in that beautiful time for you to show me.
Na katika harakati za kuchukua tahadhari, Rihanna na familia yake wanaambiwa wameondoka kwenye hiyo nyumba hivi ninavyozungumza na wewe kwa ajili ya kujilinda na kuweka usalama mzuri kabisa kwake yeye na hao watoto wake na wanafamilia yake wengine. Lakini kitu ambacho ukijui, unaambiwa huyu bidada ashawahi kumtumia ujumbe wa vitisho Cardi B. Mambo haya haya kwa Rihanna, ashawahi kuposti picha na kushare kwamba atafanya tukio ambalo kalifanya, na kwa Cardi B unaambiwa ashawahi kutuma ujumbe wa vitisho. Sasa kwa nini amekuwa akifanya hivi kwa wasanii? Walimfanya kitu gani? Ndio hizi taarifa za uchunguzi zikikamilika, sisi hapa tutakuletea tena kupitia E-News ya East Africa TV.
Oh yes, kubwa kuliko nyingine na muhusu wakili wa Young Thug kuomba kumsaidia Lil Durk. Unaambiwa wakili maarufu kutokea Marekani Brian Steel ambaye hivi sasa hivi karibuni alimwakilisha rapper Young Thug ameonyesha nia ya kujiunga na timu ya mawakili wa Lil Durk kwa ajili ya kutoa msaada zaidi wa kisheria. Hatua hiyo inakuja baada ya taarifa kwamba kesi ya Lil Durk inayohusiana na tuhuma za kupanga mauaji kwa maana murder for hire imeahirishwa hadi Agosti 2026. Sasa kwa mujibu wa nyaraka za mahakama, Brian Steel amewasilisha ombi rasmi la kujiunga na kesi hiyo kwa kuchukua nafasi ya wakili Jonathan M. Bryman katika timu ya utetezi, na iwapo ombi hilo litakubaliwa, basi Steele atakuwa sehemu ya timu ya itakayokuwa inamtetea Lil Durk katika kesi hizo ama kesi hiyo yenye uzito mkubwa ambayo pia imevuta umakini mkubwa katika ulimwengu wa hip hop na mambo mazima ya kisheria. Sasa Brian Steel anayejulikana sana katika kesi kubwa za wasanii wa rap, hasa mara baada ya kazi yake kwenye kesi ya Young Thug, jambo ambalo linafanya mashabiki wengi kufuatilia kwa karibu kama ataingia rasmi kwenye kesi ya Lil Durk na kutoa msaada ambao anataka wa kisheria ama itakuwaje. Natamani kujua nini hasa ambacho kimemvutia kutaka kesi kama hii, tena kesi ya mauaji. Sasa Lil Durk anakabiliwa na mashtaka mazito ya kupanga mauaji ya kulipia kwa maana ya murder for hire yaliyopelekea kifo cha Xavier Robinson mwaka 2022, binamu wa rapa Quando Rondo. Sasa Lil Durk alikamatwa Oktoba 2024 na anazuiliwa bila dhamana huku kesi yake ikitarajiwa kuanza Agosti 25, 2026 mara baada ya kuahirishwa mara kadhaa. Sasa tunasubiri tuone kwa nini ameamua kutaka kuingia kwenye hii kesi. Je, unahisi atakuwa msaada kwa namna moja ama nyingine? Ni kweli kakutwa na hiyo kesi ya mauaji ya kupanga mauaji ya kumlipa mtu? Sisi hapa tukipata mpya kwenye E-News kama kawa tutakuletea full package, story yote nzima. On to the next one, kubwa kuliko nyingine na mhusu Dr. Dre kushiriki katika album mpya ya T.I. Sasa rapper T.I. amefichua kuwa nguli wa hip hop Dr. Dre atahusika na atakuwa sehemu ya record maalum ambayo imejaa kwenye album yake ijayo. Jina la album ndo utata, Kill the King, imagine. Sasa kwa mujibu wa T.I. anasema album hiyo itakuwa na orodha wa wasanii wakubwa na ujio wa Dr. Dre umeongeza msisimko mkubwa kwa mashabiki wa hip hop wanaosubiri kwa hamu album ambayo album hiyo ambapo ushirikiano pia ni tukio kubwa ambalo watu wanasema Dr. Dre amekuwa ni mtu ambaye anaonekana mara chache sana kushirikiana na watu. Sasa uamuzi wake wa kushirikiana na T.I. umeongeza hamasa na matamanio makubwa ya mashabiki yao kuisubiri project hiyo na moment hiyo muhimu kabisa kwenye project za T.I., kwa maana kwamba album yake hiyo ambayo inakuja. Sasa naomba nikukumbushe, T.I. na 50 Cent wao wamekuwa na mvutano mara kadhaa hapo nyuma, hasa kupitia maneno ya rap, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii wamekuwa wakitupiana maneno mengi tu, na kuna kipindi 50 Cent akaenda mbali zaidi, akachukua picha ya mke wa T.I. Tini na kuiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, picha ambayo ilikuwa haina muonekano mzuri. Mtoto wake T.I. akaingilia kati na kusema kwamba sikiza, nikwambie mkubwa, acha kushare picha ya mama yangu, acha kuingiza familia kwenye michakato yako na mzee wangu. But this time around sasa T.I. kaenda mbali zaidi, kamchukua 50 Cent ambaye tunajua ni producer ambaye amefanya kazi kwa amemchukua Dr. Dre ambaye ni producer ambaye amefanya kazi kwa ukaribu sana na 50 Cent, lakini pia amekuwa kama mentor wake kwa miaka mingi. Sasa imagine album inaitwa Kill the King, anachukuliwa mtu ambaye alikuwa karibu na huyo mtu ambaye wako kwenye beef naye. Nini hasa ambacho kitatokea? Nini hasa ambacho kitaendelea? Nini hasa ambacho kitaibuka sasa hivi? Tunajua 50 naye si haba kwenye kulipiza, japokuwa hapa katikati kasema pia hatolipiza ama hatowajibu watu ambao wanatoa ngoma ambazo sio hit song. Kwa T.I. itakuwaje? Atajibu ama itakuwaje? Album inaitwa Kill the King, tusubiri tuone itakuwaje. Kwa hiyo unaambiwa uwepo wa Dr. Dre kwenye albamu hiyo wengi wametafsiri kama ni mbinu za T.I. sasa kuendelea kumlipua 50 Cent. Wewe unaonaje? Sisi tunahisi pengine kuna ukweli kwa sababu tunajua ukaribu wa 50 na Dr. Dre kikazi, na kama unavyo unajua kwamba 50 mentor wake alikuwa Dr. Dre. Asa ikoje na amefanikiwa vipi kumweka kwenye albamu yake Dr. Dre ambaye sio mara nyingi sana amekuwa akishirikiana na wasanii? Ngoja tuone hiyo itakuwaje. Je, atajibu mkubwa 50 ama ndo atauchuna kama kawa? Sawa, oya, tunafunga na hii kubwa kuliko ya PATORNAKING kuwataja wasanii Alikiba na Diamond Platnumz kama wanajeshi. Huyu ni mwimbaji kutokea Nigeria anaitwa PATORNAKING, ambapo amewapa heshima kubwa kabisa wasanii kutokea Tanzania Alikiba na Diamond Platnumz kwenye kazi yake mpya ambayo itatoka March 11, 2026. Wimbo wake mpya Shatis video tumeona, na uzuri ni kwamba kwenye hiyo video tumeona mpaka picha za washikaji zetu Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Sasa PATORNAKING alitumia neno hilo kuonyesha heshima na kuthamini juhudi ambazo washikaji zetu Zifanya katika muziki na kuhakikisha muziki wetu unakuwa mkubwa na unatambulika kimataifa, akimaanisha kuwa wao ni wasanii fulani hivi ambao wana nguvu na wameupigania huo muziki kwa namna moja ama nyingine. Sasa Alikiba na Diamond Platnumz kwa muda mrefu wamekuwa miongoni mwa majina makubwa zaidi katika muziki wa Bongo Flava, wakiwa na mchango mkubwa katika kutangaza muziki wa Tanzania kimataifa. Sasa kauli ya PATORANKING imewafurahisha mashabiki wengi, huku baadhi wakiona ni ishara ya umoja na heshima kati ya wasanii wa Afrika. Diamond Platnumz na Alikiba wamewahi kushiriki na PATORANKING katika nyimbo kama Bwana Mdogo featuring Alikiba mwaka 2021 na Love You Die featuring Diamond Platnumz ya mwaka 2018, na kuna ile inaitwa Kokolo ya mwaka 2022. So unaona hata ushirikiano wao pia umezaa matunda au vibane. Tulikuwa tunasema kwamba wanashirikiana inakuwa collab ya kimataifa, tunatengeneza umoja, kumbe watu wanakumbuka ushirikiano wa namna hiyo mpaka kuwapa heshima hiyo ya kuitwa wanajeshi. It's good for the game. Big shout out kwa PATORANKING kuwatambua wasanii kutokea Tanzania, Alikiba na Diamond Platnumz, na tuambie tu kwamba sisi hatufanyi, tunafanya kazi kama kawa. So big shout out kwao na waendelee kuiwakilisha Tanzania vyema, wabebe bendera ya Tanzania kwenye mataifa ya watu kwenye kufanya makubwa, hususan kwenye upande wa muziki. So PATORANKING tayari ni mshikaji wetu anaitwa, au mnaonaje? Lakini speaking of PATORANKING, kwa hapa Bongo ameshirikiana na wasanii wengi, ambapo kuna watu wanahoji Harmonize vipi atatokea kwenye kazi ikitoka full, kwa sababu tumeona vile ambavyo ameshirikiana naye poa sana kwenye kazi zake. Na je, unahisi Harmonize na yeye alitakiwa kuwepo kwenye list ya wanajeshi kwenye kazi ambayo PATORANKING anatarajia kuitoa March 11, 2026? Tumemwakilisha mwanetu Konde hapa na washikaji zake. Nyie mnaonaje, alikuwa na deserve kukaa pale ama tusubiri ngoma itoke, pengine ametajwa kwenye ile na wengineo? Oya, hii ni E-News, stay there you are. Bana, asante sana kuendelea kuitazama E-News, mtu wa maana kabisa, tunakukubali mwanetu, wewe ni familia yetu, naendelea kukaa hapo kwa sababu tuna mengi mazuri kwenye E-News kama kawa. Hii ni utaratibu wetu Jumatatu mpaka Ijumaa time kama ya hapa, huwa tunakaa hapa kuleta taarifa zote za burudani ambazo zimetokea popote pale ambapo zimetokea duniani. Mimi naitwa February Omari, endelea kunicheki kupitia Instagram, Facebook na TikTok kote, natumia majina hayo hayo February Omari. Kwa niaba ya wote ambao wamehusika kuikamilisha E-News siku ya leo, tunawakubali sana wanetu. Till next time, ciao ciao.